Shukuru pia serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. TANROADS mkoa wa Shinyanga imepewa jukumu la kusimamia barabara zenye urefu wa kilomita 1177.74 na tumezigawanya barabara katika makundi makubwa matatu. La kwanza ni barabara za mikoa, lakini lingine ni barabara kuu, lakini kuna barabara ambazo tumekasimiwa, zilikuwa upande wa halmashauri, zilikuwa chini ya TARURA, lakini serikali ikapendezwa zihamie TANROADS kwa ajili ya malengo yanayokusudiwa na serikali yetu. Kama TANROADS tuna barabara ambazo kilomita 200 kama 77 hivi ni za lami ukijumlisha na za upande wa zile za wilaya, lakini zilizobaki ni barabara za vumbi. Na maelekezo au malengo ya TANROADS ni kuhakikisha kwamba barabara zote kwa kipindi chote zinapitika wakati wa masika na wakati wa kiangazi. Na kwa juhudi zinazofanywa na TANROADS na kwa kuwezeshwa na fedha na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mfuko wa barabara, lakini kupitia mfuko mkuu wa serikali, tunatengeneza barabara zetu na tunaweza kujivunia kwamba mkoa wa Shinyanga hakuna mahali ambapo hapapitiki, iwe kiangazi iwe masika. Hata hizi barabara ambazo tumekasimiwa karibu kilomita 270 bado zinapitika vizuri. Zilikuwa katika hali mbaya. Kuna wenzenu walishawahi kuwepo hapa, walipita hapa tuliposimama ambapo ni panaitwa Mwabomba mpakani mwa Geita na Shinyanga, wanafahamu palikuwa hapapitiki, hakukuwa na barabara kabisa. Lakini leo kama mnavyoona ni barabara ambayo tembea hata kilomita 160 kwa saa unaweza ukatembea. Hiyo ilikuwa ni upande wa matengenezo, lakini tumeweza kupata miradi ya maendeleo kama tunavyosema, ambayo ni mfuko mkuu wa serikali bilioni 2.69, zina jumla zinaleta bilioni 15 point kama moja hivi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba juhudi tulizonazo tumeweza kukarabati njia zote. Kipindi cha masika mlisikia hakuna mahali ambapo kuweza kupitika, hata kama ilitokea likio ni kwa muda mfupi tu. Serikali imetutengea fedha na hata sasa tunayo fedha ya kutosha kwa ajili ya matengenezo ya barabara. Ukiwauliza wananchi watakwambia Mwabomba palikuwa hapafikiki, ambapo kuna kazi kubwa ya mgodi wa dhahabu. Sehemu zote kwa kweli, sehemu za mabonde zote mtaona tumeinua barabara, tunaweka makarabati sehemu ambazo hatujakamilisha, lakini lengo ni kuhakikisha barabara zinapitika bila matatizo kwa kipindi chote cha mwaka mzima.
Kwa jina naitwa Samuel Mmoja, mkazi wa humu Mwabomba. Changamoto ya barabara hii, aisee, changamoto ya mwanzo ilikuwa changamoto ngumu sana, kwa sababu ilifika sehemu pale koncha pale kuvuka, tulikuwa tunavukishwa mpaka kwa nani, kwa mtumbwi. Kwa hiyo tunapata changamoto, tunatoa hela, kuna wengine mpaka alikuwa anabebwa.
Elisha Mashauri. Kwanza niwashukuru serikali kwa hatua hiyo, japokuwa bado halijakidhi viwango, lakini nawashukuru sana. Unaona, kwa sababu ilikuwa ni shida sana kupita pale kiasi kwamba watu walikuwa wanakuwa na hofu mpaka wanazunguka wapite Kahama hivi ndio waende Masumbwe. Ilikuwa ni shida kwa kweli.
Kwa majina anaitwa Jafet Daudi, mkazi wa huku Mwabomba. Kwa pale awali kulikuwa na changamoto mbalimbali ambazo tulikuwa tunaipata kabla barabara haijajengwa, kabla kushindwa kwa wafanyabiashara kushindwa kufikisha mizigo yao kwa wakati. Ukilinganisha na huu mto Mwabomba uliopo hapa hivi, kulikuwa na changamoto pale pale mtoni ambapo ilikuwa ni ngumu sana kufikisha kwa wakati mizigo yao, lakini kwa sasa hivi angalau barabara inapitika na wafanyabiashara imekuwa ni rahisi kwao kwa kufikisha mizigo yao kwa huku Mwabomba. Lakini cha zaidi pia tunaiomba serikali pia izidi kutuboresha barabara hii. Kama ingewezekana bajeti ya serikali ingetenga bajeti ikaturekebishia lami moja kwa moja.